Ni katika mahakama ya hakimu mkazi hapa mkoani Songwe ambapo mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Songwe imewafikisha mahakamani washtakiwa wawili wakishtakiwa kwa mashtaka 9 ikiwemo kuhujumu uchumi kwa kukwepa kodi na kuisababishia mamlaka hiyo hasara zaidi ya milioni 75. Wakisomewa hati ya mashtaka kwa mara ya kwanza kwenye shauri hilo namba 22244 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi mkuu mfawidhi wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Francis Kishenyi, wakili wa serikali Auni Chilamula amesema kosa la kwanza na la pili washtakiwa wote wanashtakiwa kwa kukwepa kodi kwa njia ya udanganyifu ikiwa ni kinyume na kifungu cha 203 cha sheria ya forodha Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004, ambapo katika kosa hilo washtakiwa walihusika kuchepusha mzigo uliokuwa unaelekea nchini Kongo na badala yake wakaushusha maeneo ya Tunduma na Isongole mkoani Songwe, pamoja na makosa mengine kama anavyoeleza mwanasheria wa serikali Auni Chilamula.
Leo hii mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Songwe tulikuwa na shauri la uhujumu uchumi linalohusisha wafanyabiashara wawili ambaye ni ndugu Joseph Petro Mwangele, mkurugenzi wa kampuni ya Hike Investment, pamoja na ndugu Juhudi Boniface Custom ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji itwayo Blue Ocean Logistics Company Limited. Watuhumiwa hao wawili leo wameletwa hapa mahakamani wakituhumiwa kwa mashtaka 9. Kosa la 7, 8 na 9 yenyewe ni makosa ya uhujumu uchumi, ambayo kosa la 7 na 8 ni kwa watuhumiwa wote kwa kukutwa na mzigo ambao hujafuata taratibu za kiforodha. Watuhumiwa hao wawili walikutwa na mzigo wa lita za mafuta. Gari ya kwanza ambayo ilikuwa na usajili namba T 602 DPK ilikuwa na lita 37,000 na gari ya pili yenye namba za usajili T 347 ELN ilikuwa na lita 37,000. Gari hizi zote mbili zilikuwa zimepakia mzigo wa mafuta ambayo haujafuata taratibu za kiforodha kinyume na sheria za forodha. Kosa la mwisho ambalo lilikuwa kusababishia hasara mamlaka kinyume na aya ya 10 jedwali la kwanza ikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza pamoja na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2023. Kwa hiyo kwa kitendo chao cha kutolipa kodi stahiki na kuchepusha mzigo huo kutoka kwenye maeneo ambayo ilikuwa inapaswa kwenda au njia ambayo ilipaswa kutumika, walisababisha hasara ya kodi ambayo ilipaswa ikusanywe na serikali kiasi cha shilingi milioni 75,518,744.
Na mzigo huu kwa utaratibu unatakiwa ukitoka Dar es Salaam unavuka mpaka uende moja kwa moja kule ambako unatakiwa, ambao ni nchini Kongo. Mzigo huu hautakiwi kubaki hapa nchini. Lakini kwa hili ambalo limetokea, hao wafanyabiashara wakishirikiana kwa pamoja wameshusha mzigo huu katika sehemu mbili tofauti nchini, ambacho ni kinyume na sheria za forodha za Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo, mzigo huu walienda kuushusha katika wilaya Ileje katika kitongoji cha Isongole katika kituo cha mafuta cha Hike, na mwingine walienda kuushusha Tunduma katika eneo la Majengo nalo katika kituo cha mafuta cha Hike. Wafanyabiashara wote kwa pamoja wameshirikiana kuchepusha mzigo huu wa transit na kuacha hapa nchini, ambacho ni kinyume na sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Hivyo tutapenda kutoa rai kwa wafanyabiashara ambao sio waaminifu kwamba mamlaka ya mapato iko imara na iko makini kabisa kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ambao hawafuati taratibu, particularly kwa hao ambao wanabeba mizigo hii ya transit, wafate sheria na taratibu kama zinavyowataka, kwamba mizigo hii waipeleke katika nchi zinazotakiwa kwenda na sio kuiacha hapa nchini, ambayo tumeona kwamba madhara yake wanaikosesha serikali mapato, ambayo mapato haya yangekuwa yanatumika katika kufanya mambo mbalimbali katika nchi yetu.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Songwe, mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Habari.